Tuombe na tuamini kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu, umejaa neema na uwezo na mamlaka. Jina lako lihimidiwe na liinuliwe. Kipindi hiki cha neno, naomba Mungu utawale, na zaidi ya yote unitumie, maana mimi ni chombo. Nimekemea na kutawanya na kuharibu kazi ya Ibilisi. Wakati wa neno nakemea kila roho inaweza inuka katika jina la Yesu, ibada ushindwa. Kila roho inaweza inuka kinyume kwa ajili ya neno lako Jehova Mungu, naikemea katika jina la Yesu, ibada kushindwa. Naomba Mungu mwenye rehema na mamlaka, kipindi hiki Baba utamalaki na utawale. Unitumie Mungu, unipe neema na kibali, mwanzo na mwisho wa neno lako hili uonekane. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 4 1 kuendelea mpaka 17 nitasoma. Basi mwanamke mmojawapo mwa wake wa wana wa manabii akamulilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na alimuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kisa akamwambia, nitakufanyia nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Kasema, mimi mchakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Kasema, nenda ukaasime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiasime vichache. Kisa uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukafifinie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyochaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akavimiminia. Ikawa vilipokwisha kuchaa vile vyombo, akamwambia mafuta, akawaambia wanaye, niletee tena chombo. Akawaambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akacha akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayause mafuta haya, ulipe deni lako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hata ikawa siku moja Elisha alipokwenda Sunemi, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumeo, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tu muwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atuchiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Msunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umemtunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa komanda wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa kati ya watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika ana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mchakazi wako uongo. 17.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto wa kiume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Tupungiane mkono hivi, haleluya, haleluya. Neno hili lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza imesema yule mama aliyemwendea Elisha. Sio Elisha alimwendea, ni yeye yule mama mjane aliyefiwa na mmeo ndiye alimwendea Elisha kumwambia shida zile ziko nyumbani. Sehemu ya pili imesema kuhusu mama mwenye cheo aliyetambua mtumishi wa Mungu akabarikiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Sehemu hii ya kwanza inasema huyu mama alipomwendea alimwendea kwa sababu ya deni. Nakumbuka neno hili limesema mume wake alikuwa ni nabii, mtumishi wa Mungu. Na akaacha akaaga dunia, akaacha deni. Biblia imesema mwenye deni alipokuja alitaka ajitwalie wale watoto waliowachwa na marehemu wawili, aenda wafanya watumwa, kwa sababu mama huyu mjane hawezi akalipa ile deni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye akajua hana kimbilio, akaenda kwa mtumishi akamwambia kwamba unajua yule nabii aliyekufa mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, na sasa kuna yule mwenye deni amekuja ili ajitwalie wana, nifanye nini? Biblia imesema yule nabii Elisha akamuuliza, una nini nyumbani? Bwana asifiwe. Hapo ndio nataka usikie hiyo ujumbe vizuri. Akaulizwa, wewe una nini nyumbani? Akasema hana chochote, lakini ana mafuta kidogo. Basi akaambiwa kwa hiyo mafuta kidogo aenda atafute vyombo, apange nyumbani, ajifungie ndani. Akisaa kuiza kujifungia ndani, yale mafuta yake kidogo yatumike kwa ishara na miujiza, ili mafuta mengine yaongezeke, ili apate njia ya kuuza yale mafuta yanapojaa, alipe deni. Bwana asifiwe. Unajua kuna kipindi unaweza kuwa na deni, watu wakucheke, na sio kupenda kwako uwe na ile deni, lakini kupitia kwa ujumbe huu, yule mtumishi wa Mungu alikuwa ameweka msingi, ijapokuwa kanisa ilimlemea. Sijui kama unaelewa huo ujumbe. Katika Agano Jipya maandiko yanasema Paulo akiwa Korinto akawaambia Wakorinto, msiwache kanisa ilemee watumishi, na watumishi pia wasilemee kanisa. Kuwe na kitu tunaita balance. Kwa hivyo tunaona enzi zile yule nabii aliyekufa kanisa ilimwachia kila kitu. Kama ingelikuwa ni hema ya kukomboa, nabii alipe. Kama ni mtoto anaenda shule, nabii achiwe alipe. Sasa akaona kwa kufunika hii aibu, wacha yeye alipe, lakini alemewe. Kwa hivyo hapo alikosa hekima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye ni kama alikuwa na familia mbili, ako na ya kwake, mke na watoto, na familia ya kanisa inamngojea. Kwa hivyo kanisa iliona ni kawaida, haikumkumbuka yule nabii mpaka akakufa na deni. Bwana asifiwe. Sisi kama hapa mnaweza sema sini ameingia, alipe hiyo. Tunaelewana vizuri? Nataka kuwaleta karibu ndio muone maandiko hii inamaanisha nini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walimwachia kila kitu, hata wakati alikufa mzigo wa deni ulibaki kwa familia. Kanisa hii kuondoa. Amen. Kanisa hii kuondoa. Maandiko imesema yeye akaona mzigo huu umemlemea, akaenda kwa mtumishi wa Mungu ili aombewe, miujiza itendeke, kwa maana mume wake alikuwa mtu wa kuomba, miujiza inatendeka, maana alikuwa nabii. Kwa hivyo aliweka msingi mzuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo na yule mama alipoona mzee amekufa, hakuacha kanisa. Ndio maana nabii, ile ishara ilitendeka, kwa maana aliamini, hakujichanganya aseme vile mzee ameenda, hata zile mavazi nilikuwa navaa mzee akiwa, Nitapunguza iwe nusu mlingoti, maana sasa sina mtu wa kunitawala. Halo. Kwa hivyo yeye alilinda lile neno la msingi, akalinda uokovu, akachua mzee na yeye wamehubiri neno la Bwana. Lakini kwa sababu dunia kuna kifo, kuna kusaliwa, kuna kucheka, kuna kulia, yote yako katika dunia. Lakini wewe umejipanga namna gani? Siku yako utakapotoka duniani utaacha kumbukumbu gani? Maana maandiko imesema yeye alijua ya kwamba maombi ikiombwa njia itafunguka. Yeye hana namna nyingine, lakini kwa sababu mume wake alikuwa mtumishi wa Mungu, ndio maana ametajwa hapa. Kwa hivyo yeye alienda kwa zile njia mume alienda, akajua ya kwamba yale maombi mzee alikuwa anaomba, kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, njia itafunguka, deni italipwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ambia mwenzako usijinyonge kwa sababu ya deni. Hujamwambia vizuri, kwani anasikia njaa? Mwambie hata kama uko na deni ya mamilioni, hata hii ya Kenya italipwa, hata hii yako italipwa. Bwana ataingilia kati katika jina la Yesu, na hiyo roho ya madeni itashindwa na Yesu atatawala. Bwana Yesu ainuliwe. Yule mama hakukata tamaa, na wewe usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye alijua hii deni Yesu atalipa, kwa maana sisi tumemtumikia. Kwa hivyo hatutalemewa, hatutapungukiwa, hatutaisha, hatutakufa, tutaishi na Yesu atainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo muujiza unafanya kazi rahisi mahali kuna imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiamini ujumbe wangu, uamini neno hili, na mimi niseme ubarikiwe, itakuwa rahisi kupokea kwa sababu umeamini. Bwana asifiwe. Maandiko inasema katika Uyahudi miujiza mingi haikutendeka na Yesu kwa sababu hawakumwamini. Walisema huyu Yesu tunaona hapa mtu ya kawaida, shindwe. Mahali alienda akakaribishwa, na alikuwa anasema Mungu amesema muache tambe mumrudie. Wanasema amen. Tuchawahi ambiwa hivi tangu zamani. Wakamkaribisha na miujiza ikatenda kazi kwa sababu waliamini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahali kuna imani, miujiza inatendeka, watu wanabarikiwa, mambo mazuri yanatendeka kwa sababu watu wameamini. Uliza mwenzako, umeamini? Muulize, uko na deni? Uko na deni inakusumbua? Muulize ni ya mia ngapi? Bwana asifiwe. Mwambie hata iwe ya mamilioni. Bora unaamini Mungu. Mungu atafungua njia na deni italipwa na utakaa salama. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Kwa hivyo neno limesema akaambiwa na nabii Elisha, nenda uombe vyombo vitupu, umimine mafuta kidogo na wewe ujifungie. Elisha hakuingia huko, alimtuma kwa sababu mama aliamini. Bwana asifiwe. Alipomimina, maandiko imesema mafuta yakaendelea kuchaa, akaambia watoto leteni ingine. Akasema sasa nje vyombo tuliomba kwa majirani imekwisha. Kwa hivyo akaambiwa na nabii Elisha alipomwambia vyombo imeisha, mafuta ikakoma. Kaambiwa basi hiyo mafuta sasa uende uuze ulipe deni, alafu ile pesa itabaki uende kujienjoy. Ufanye nini? Nataka tuelewane vizuri. Aliambiwa hiyo ambayo imechaa uuze na ile inabaki ufanyie nini? Bwana apewe sifa. Atumie yeye na watoto wake. Tupige Yesu makofi. Wacha niamini mimi Mungu pia hivyo kwamba nikikuombea leo baraka hiyo kubwa Mungu anaenda kuleta. Mimi nikiangalia nikiwa kwangu huko Masako, yaani nitaona wewe hiyo baraka unalinda wewe na familia. Tuelewane hivyo, si ndio? Bwana asifiwe. Naweza kukuona hata nikiwa kaunti ingine na ile macho ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Ni neno la nabii alimwambia hiyo sio pesa ya kujienjoy. Ni pesa yako sasa umepakiziwa. Maana yake ulikuwa huna chochote. Sasa unaweza kupata hiyo capital ufanye biashara. Ndio iongezeke. Ameachiwa apige mahesabu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hawezi kujua muujiza mwingine utakuja lini. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo yeye akaambiwa hiyo utatumia wewe na watoto wako. Na ile mambo ya deni ilikuwa inamsumbua ikaisha katika jina la Yesu. Basi mwambie mwenzako, ikiwa uko na deni na wewe yako itaisha. Amen. Bora utembee katika njia za Bwana. Haleluya. Kwa sababu tunaona maisha ya hii familia ilikuwa rahisi kwa sababu mzee mwenye boma alikuwa nabii, alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mahali msingi uko sawa, au ng'ang'ani. Unaitana unasema hapa kuna deni inatusumbua, Mungu anaingilia katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia imesema walipofika tsunami, kuna mama pale mwenye jeo, mama mwenye jeo, lakini anajua kukaribisha wageni. Hebu niulizie mtu, wewe kwako unakaribishanga wageni? Akiangalia chini ujue hata chakula ile imezeeka, anaweza pewa wageni. Na hiyo ni mbaya. Bwana asifiwe. Mama mwenye cheo aliyetambua ya kwamba yule anayepita ni nabii. Yes. Kwa hivyo ndio mnaona wamama wengi ndio wako makanisa mbalimbali. Kwa sababu wanatambua haraka kutafuta uso wa nani? Wa Bwana. Simujipigie makofi. Amen. Mama huyu hata kama alikuwa mama mwenye cheo, alijua ya kwamba Mungu anastahili kuheshimiwa, maana yeye ndiye uletaye utajiri na mali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye maandiko imesema akamkaribisha Elisha kwake. Na alipopita mara mbili tatu akasema, hapana, huyu mtu inaonekana anapita akienda mbali, tumjengee kanyumba hapa kwa ukuta, au akipita awekewe kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, ili akifika pale yeye aweze kulala pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia Elisha hakuwa anatembea peke yake. Amen. Alikuwa anatembea na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Bwana Yesu ainuliwe. Biblia imesema walipoendelea kukaa mahali pale walikaribishwa vizuri. Na neno hapo linanifurahisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama hata kama alikuwa mama mwenye cheo alimheshimu mumeo. Maana maandiko haijasema kama mume wake alikuwa na cheo, lakini imesema yule mama akaheshimu mzee na akaenda akamwambia, naomba. Mnaelewa hiyo? Ninaomba ikiwezekana tumjengee. Tumjengee. Ikifanya nini? Si vizuri mzee akitoka mahali anakuta kuna wageni wamekuja na pagi kubwa, kumbe mama aliwaalika na hakusema. Hiyo si heshima nyumbani. Ama kanyumba kamejengwa, mzee mwenye boma ajui kwa sababu amedharauliwa, ana pesa. Maana maandiko imesema mama alikuwa mwenye cheo, lakini anaenda pole pole anamwambia mzee, naomba ikiwezekana tumjengee, maana huyu ni mtumishi wa Mungu. Nyumba kule kando, akija analala. Simpigie huyo mama makofi. Tunaweza pata wamama kama hao hapa, ama pengine hawakuingia leo. Si wainue basi mkono ni waone. Mbona wanainua hivi mzee moja moja? Ni neno limesema, sio mimi. Mimi naleta habari. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yeye kwa njia nyingine akujiinua. Bwana asifiwe. Akujiinua, anza kusema, unajua sisemi kwa wale wa hapa, maana wameokoka wa mama na wamebarikiwa. Hiyo ni ukweli, si ndio? Hiyo si ni sawa? Lakini kwa wale hawajaokoka, akishabarikiwa hata ile heshima nyumbani ya mzee inapotea. Anapea mzee ratiba, anamwambia nikikuja utoe watoto shule.
Upite kwa mama mboga uchukue cabbage na nyanya, uchote maji ni kesi imepotea kwa mfereji wa nyumbani, na umake sure usichelewe nyumbani, maana mimi ndio natafuta pesa. Nikikohoa, yani wewe unaitika. Bwana asifiwe. Sasa mzee anashindwa hata akikohoa. Hiyo amri ikizidi, utakuta mzee amepanga vitu na amefanya nini? Na ameenda, hataki hiyo stress. Ndio maana mnaona wazee siku hizi wengine wanahama. Maana hiyo mambo imejaa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mama huyu yeye akaenda akasema ya kwamba ni vizuri tumchengee. Mzee akakubali. Bwana asifiwe. Walipomchengea, alipoanza kukaa mahali pale, siku moja wakaamuka, na pia Elisa akamwambia Gehazi, muite yule mama. Bwana asifiwe. Kwa nini mzee hakuitwa? Kwa nini mzee hakuitwa? Mama ndiye alitambua kuna mtumishi anapita. Kwa hivyo ile baraka itaanza kwake kwanza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maandiko imesema alipoitwa Nabii Elisa akauliza mtumishi wake Gehazi, huyu mama afanyiwe nini? Aombewe neno kwa mfalme ama aombewe neno kwa komanda wa jeshi? Mama mwenyewe akasema anakaa kwa watu wake peke yake, maana yake hana mtoto. Gehazi akaingia ndani haraka haraka akasema huyu ana mtoto. Ukisoma sura ya 5 utaona Gehazi alikuwa kama Petero, mtu mzuri kwa kueleza maneno haraka. Tena akiona yule Naamani ameponywa na anaenda na mali yote hakuacha sadaka, anamfuata anasema nimetumwa. Usome hiyo sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema yeye ana mwana. Akasema basi sasa muite. Alipomuita na pia akatamka neno akamwambia, mwakani wakati kama huu utakumbatia mwana. Akacheka sana. Akasema hiyo ni uongo. Hakuamini ule ujumbe, kwa maana maandiko yamesema bwana yake alikuwa mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu akisema utabarikiwa, hata kama wewe ni mzee wa 90 years, hata kama umezeeka namna gani, hiyo baraka lazima upate. Maana mwenye kukusemea hizo baraka ndiye aliyekuumba. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yeye mwenyewe akasema yeye ni mzee. Ulize mwenzako, wewe ni mzee? Muulize, wewe ni mzee? Muulize, kwa sababu hapa ni kanisani, huko nje ndio uweze kusema miaka yako wasikie. Lakini siku hizi huko miaka ngapi? Simwambiana peke yenu hapo ni ngapi? Unaona hata peke yenu kuelezana ni ngumu. Imefichwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Imefichwa, lakini ukiwa mzee kubali. Ukiwa ni wangapi wakiwa wazee watakubali? Inua mkono niwaone ndio tuende vizuri. Uzee unaleta heshima. Bwana asifiwe. Ukiwa mzee, ukiitwa mzee, itika. Wacha kuanza kuleta mambo mengi, mimi ni baba yako. Wazee sijui wako wapi. Bwana asifiwe. Ukiitwa wewe ni mzee, itika. Na usikunje uso, itika vizuri. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo yeye akasema umeo ni mzee na wacha barikiwa na mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Mungu angalii uzee. Mungu angalii miaka. Anapotaka kukubariki atakubariki. Anapotaka kubadilisha maisha yako atabadilisha. Wachawe wapende wasipende atabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sasa nimechukua hiyo mamlaka kunenea yule ambao baraka zake zimechelewa, wakati kama huu na yeye apate, kama ni mtoto apate, katika jina la Yesu, na Yesu ainuliwe. Amen. Hebu inua hivi nione ni wangapi wameamini na wapokee. Amen. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sehemu ya kwanza yule mama alipata karibiwa deni. Sehemu ya pili Yule mama alikuwa na aibu ya kukosa watoto, iliondolewa kwa sababu ya ukaribisa yule nabii Elisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu unapomwamini na umkaribisha, unajua wengine baraka zao zimechelewa kwa sababu walizoea sana watumishi wa Mungu. Hata ile neema ikiachiliwa ifiki kwa sababu ya kule kuzoeana sana. Hata asalimii mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anamsalimia baso, ni aje? Uko aje leo? Mpaka hii lugha sasa inakuwa ngumu kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda na njia ya heshima kama vile maandiko imesema, wakamjengea nyumba mbali. Maana yake ni gani? Huyu ni mtu amebeba neema ya Mungu. Kwa hivyo kwa njia ya heshima akajengewa akae mbali. Kwa njia ya heshima yule mama mjane mwenye alikuwa anaandamwa na deni, yeye hakufuatana na nabii Elisha, bali alimtuma na akamwambia, nenda ujifungie. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo, kwa hiyo heshima na kunyenyekea, baraka yao haikuchelewa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo yeye mwenyewe akatambua ya kwamba ule mtu ni mzuri, ni mtakatifu, ni nabii wa Mungu. Walipomkaribisha, wakalikaribisha uwepo wa Bwana ile boma katika jina la Yesu. Na wewe boma yako ipone, ifunguliwe, vita ya shetani isimame, Yesu ainuliwe katika jina la Yesu. Bwana ainuliwe. Maandiko imesema maisha yale ya ile boma yalibadilishwa kwa sababu mama alitambua uwepo wa nabii Elisha. Bwana apewe sifa. Kuna maboma mingi saa hii imeinuliwa kwa sababu wamama wengi walitambua kumtafuta Kristo. Na hiyo ndio ukweli. Wazee wanakuchanga baada. Sawa, wanaendanga wakichunguza, ni nabii wa ukweli? Ni Sakaora. Sasa katika ile hali ya kuchunguza wao wanachelewa. Kuna ile kuchunguza haraka haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilienda kwa matanga mahali nikaona watu wanang'ang'ania ile program ya matanga. Mama mwingine aligusa mwingine akamwambia, wacha pastor anaongea. Wacha. Nitakueleza ni nini iliua mtu, wachana na karatasi. Naona huyo mama amefika hapa amesoma haraka haraka. Yeye ako na program yake wapi? Anasema wachana na karatasi, wacha wamalize. Ile mambo imeandikwa hapo sio yeye ilimuua, nitakueleza. Anamfanya hivi, nitakueleza. Bwana apewe sifa. Amefika bara amechunguza haraka akanyamaza. Leo unang'ang'ania hii ya nini? Wachana naye. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Siku zote Mungu ni mwaminifu. Ahadi zake haziwezi vunjika. Ukiwa unamwamini usihangaike. Ukiwa unamwamini usihangaike. Na yule anayekuombea usimpige vita. Umheshimu na usiwache alemewe. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Baba yangu wa kiroho nilienda siku moja kumtazama, kumtembelea. Sikuwa napenda kwenda huko mkono mtupu, sababu naenda kwa baba yangu. Bwana apewe sifa. Sikuwa nataka aende anitabiri, aniombee na aniambie wewe kwa sababu ni nabii kijana, nenda ukae hivi anifundishe niende. Hapana. Nilijua pia mimi kujinyakulia nini? Baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaenda tulipoongea na yeye tukamaliza. Sasa nikamwambia baba yangu nataka kwenda niombee maombi niende. Bwana apewe sifa. Hiyo miaka tulikuwa na yeye huko Isiri section 3, wale mnajua huko. Bwana apewe sifa. Sasa nikamwachia 3,000. Ilikuwa 95. Unajua 3,000 ni pesa mingi hiyo kipindi. Bwana apewe sifa. Aliniambia nipige magoti tena. Mara ya ngapi? Sikuuliza kitu, nikapiga. Akaniambia unajua ile maombi nilikuombea ilikuwa ya kuachana. Kwa sababu tumekaa sasa nakubariki uende salama tuonane te. Lakini hii imegusa roho. Kwa sababu mahali ninakaa nilikuwa nadaiwa. Unajua huyu ni nabii anaongea na Mungu, lakini kwa nyumba anadaiwa. Bwana asifiwe.
Nataka mnielewe hapo vizuri. Sasa akaniambia nimefurahi maana tukionana sasa na caretaker hakuna shida. Niko na kitu ya kufanya nini? Ya kulipa. Bwana apewe sifa. Unajua na pia natuma nakuletea ujumbe, akuhubirie, wewe ufurahi. Lakini wewe anakaa wapi? Anakula sukuma wiki. Bwana asifiwe. Mbona umenyamaza? Na hiyo ni ukweli. Si ndio naona hata mimi nilipompea akaniambia sasa ninakuombea. Mahali umetoa hii pesa kwa sababu nilikuwa nahitaji sana. Enda na wewe Mungu akuongezee. Na mimi nikasema amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwenda mbele na mimi nikabarikiwa nikapata 9,000. Nikaona imekuwa ni double, double, double. Unajua kupata hiyo 9,000 hiyo kipindi, wewe ni mdosi. Hiyo pesa inatosha kufanya mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo mtumishi mwenye amekuombea, usingojee akuitise pesa. Usingojee kanisani mahali wewe unaenda useme tu kwa sababu nimetoa fungu la 10. Uliza mwenzako unatoanga fungu la 10 ama hata upande hiyo pia wewe ni mwizi. Si unisaidie kuuliza yeye. Kama mama alitumia gharama, ile nyumba alijenga si yake, ilijengwa kwa sababu ya mtumishi. Hiyo ni gharama. Huyu mama mjane hakubarikiwa bure, alikuwa na mafuta akaambiwa mimina juu ndio ilete ingine. Wewe una nini nyumbani? Nikuombe. Bwana asifiwe. Iende iongezeke. Kwa sababu mtumishi wa Mungu amewekwa mbele ya kanisa kubariki kanisa, kuombea walio na shida mbalimbali wainuliwe. Lakini si ati akiingia anaambiwa hii inakoa nunua. Na anajipanga anakuja kwa madhabahu. Lakini hii inasima nunua. Mnanielewa? Hii kiti imefunjika sasa tutafanya aje? Hiyo ni kazi ya wale viongozi wadogo walio chini ya mchungaji mkuu kushughulikia hiyo hali. Ndio mtumishi apate time mzuri ya kusema mubarikiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sijui wewe ulinunulia mtumishi hata kiatu ya rangi. Wacha kiatu yenyewe. Wacha kiatu yenyewe. Sijui kama mnanielewa. Rangi ya kiatu. Lakini uache kiatu yenyewe ulinunua lini? Hata kale kadogo. Bwana apewe sifa. Basi hiyo ndio siri wengi hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo enzi ile ya yule nabii aliyekufa akaacha deni, kanisa haikumshughulikia. Yeye alikuwa anawaambia mubarikiwe, anasema amen. Mupone katika jina la Yesu. Wakipona wanaenda kabisa. Mnaonaje? Ni neno. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka kubarikiwa si lazima uambiwe. Wewe unaweza fika mahali uone hii kiti inatusumbua. Hii keyboard inatusumbua. Mara kwa mara inasinda kwa fundi mpaka fundi ameizoea. Kwa hivyo ni vizuri badala fundi azoee hii, kama vile yule mama anaukatia kitunguu amekuzoea, wacha tubadilishe. Ndiye akingojea italetwa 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 mpaka wanapiga simu habari. Ni kama vile fundi wa gari akikupigia simu ujue anakuombea urudishe gari huko na hicha alipika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo mambo pia kanisa ifanye, ndio kanisa ibarikiwe na mtumishi apate kazi rahisi. Ni vizuri hata wewe unafuatilia, si lazima kanisa yote ifuatilie. Hata mtu mmoja anaweza fuatilia anauliza, na mchungaji anakaa wapi? Kama ni nyumba ya kukomboa imelipwa. Mtumishi pia ana mahitaji. Maana yeye si malaika. Unajua kuna kipindi mnaweza amini mpaka msahau kwamba mseme huyu sina bishop lakini alitoka mbinguni, kwao ni wapi? Lakini mnajua kwetu sako. Hata mimi ni mmoja wa dunia hii. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio msingi, ndio ubarikiwe kule mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno limesema vizuri, hiyo kazi ya Mungu isiachiwe watumishi. Mtumishi alete neno. Sasa wewe unangoja tuseme tu kweli. Mtumishi alete neno.
Anunue hii mixer. Yaani hii kazi itakuwa mingi. Aende mlimani afunge. Usiku saa 9 akuombee, saa 6 akuombee. Kifika kanisani keyboard haifanyi kazi. Kifika kanisani kanisa haichalipwa. Na hiyo kanisa iko na wadosi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nani hajasikia hii neno? Kunaye tena nirudie? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mambo mengine si kwamba lazima mzee kanisa akuja aseme hii kiti imevunjika. Ukiona Mungu ameamulisha amesema leta viti. Umeona watu wamekaa sana. Walikuja wakaona ni kawaida. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukitaka kuondoa hii roho ya deni hata kwako nyumbani ndio iondoke, kwanza iondoe kanisani katika jina la Yesu. Kwa maana hata Mungu hapa anadai. Amen. Tunataka hapa kanisa kama hivi vile Mungu ametubariki hivi. Hii kikohoa tunaweka huko. Hata hatuiangalii tena, tunaleta ingine. Neno linaendelea. Mnakumbuka kama hizi mixer wakati ilisumbua, mimi ndio nilienda nikanunua hii mpya. Si mnaona hii ni mpya? Sasa hamuoni hapo. Bwana asifiwe. Hii haijawahi zima. Na ile ingine tena tukatengeneza ni spare. Iko huko. Hii ikifika mahali ikileta shida, fungua mlango. Leta hiyo weka. Tunaendelea. Si tulikuwa tunatumia hapa stima masaa ile ingine. Ilipoenda tulifanya nini? Generator inawaka. Tupie Yesu makofi. Sasa na hiyo generator hatukufika mahali tukasema mbingu ifunguke, ifunguke iteremke. Hapana. Ni sisi. Tulinunua hapa. Watu 4. Mimi nakumbuka hiyo ni ya bei sana, tulinunua pesa mingi watu wanne. Lakini sasa mahali nimefika, nimehubiri miaka mingi, nataka gharama ya kanisa iachwe kwenu. Mimi nikija hapa nasema Bwana asifiwe. Amen. Mchungaji anakulanga sukuma? Anakula cabbage. Tuambiane ukweli hapo. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hakuenda kuitisha chakula, aliitiwa. Na wenye macho ya ndani, macho ya roho, waliitiwa. Ni kama vile mama mwenye hekima akiona mzee ameingia nyumbani, ametoka kazi. Hata kama kuna maneno imekuchoma mchana yote, uulizi haraka. Kwanza unaleta juice ama uji, naambia mzee pole kwa kazi. Hebu wale wanafanya hivyo wainue mkono. Ai, hakuna. This is serious. Bwana asifiwe. Ala, hawako wale wa kufanya hivyo. Mnaona hii kitu vile inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni ile hekima. Yaani huanzi na maneno. Bwana apewe sifa. Unaweza peana kauji kidogo ama juice, lakini kabla ya juice, maji ama uji, nasema mzee pole kwa kazi, karibu nyumbani. Hebu nione wale wanasemanga hivyo. Kama hufanyi usiinue mkono, sababu sasa utaanza hukuwa unafanya. Wale wameinua wapigie makofi. Imagine kwa hii kanisa kubwa hivi ni watatu. Kwa hivyo wasee pole, mko na kibarua nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko imesema yule mama alikuwa mwenye cheo na aliheshimu mzee. Baraka ikaingia nyumbani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akisaa kunywa hiyo chai ama maji ama uji na apewe chakula baadaye kabisa. Ndio nasema hata kama tumesinda hivi, kumekuwa na shida hapa kidogo, na unaongea na sauti ya chini. Sauti ya, mnisikize vizuri, nataka kumaliza. Sauti ya, hebu niulizie mwenzako, unaongeanga na sauti hiyo ya chini huko nyumbani?
Ama wewe ni redio? Unajua hata majirani wanakujua, hata ukidanganya hapa majirani wanajua na watoto wanajua. Bwana asifiwe. Na hiyo ndiyo njia ya kujenga mwili wa Kristo. Hiyo ndiyo njia peke yake ya kujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo, kwa njia ya kuheshimiana, iwe kuna mali iwe hakuna, watu wanaheshimiana. Tupe Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali umeombewa ukabarikiwa, usiende uasimu kwamba kila kitu mtumishi afanye, utakosa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama siku moja nikihubiri Machengo, tulikuwa wachungaji 7 kule Machengo. Si mnaelewa Machengo iko wapi? Hamjui? Iko Gikomba pale karibu na mto. Bwana asifiwe. Mahali pale tulikuwa wachungaji 7 miaka hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndio nilikuja kuwarekebisha. Nilikuja kukuta hawa wachungaji ndio wanakuja mapema, waimbe praise and worship, wafungue kanisa, wachukue duster. Imagine. Waanze kumombo kanisa. Bwana asifiwe. Nikacha nikawaambia hapana. Sasa muose hapa. Mjikamue mikono. Muanze ibada. Wasirika wakuje tena mwawekee mikono. Watapokea baraka gani? Wao wamefanya kazi gani? Bwana apewe sifa. Ndio nikawakalisha chini nikawaambia sasa kuanzia leo wachungaji wawili ndio wataingia mapema, wengine waingie kipindi ya mafundisho, wengine waingie masaa hii, na hii kanisa iwe inaoshwa Saturday. Sunday ni siku ya nini? Ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikawachagua haraka haraka, wewe na wewe ndio mtakuwa mnafanya nini? Mnaosha, msiachie wachungaji. Ndio wapate neema ya kubarikiwa. Na wakasema, oh, we are very sorry, hatukujua. Nikawapenda sana kwa maana walinyenyekea wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Na wao ndio walijipanga wenyewe, nikawaambia kwa sababu hii kanisa ni ya kulipa, mkitaka kubarikiwa hapa ndio mmebarikiwa, mmepata kazi, nyinyi nendeni mjipange, tukija tuwe tunapata hii kanisa imelipwa. Sasa mashtaka peke yake nilikuwa naletewa, mwingine alikuwa anakuja ananiambia hii kanisa muombe itoke hapa kwa sababu tukija kulipa renti tunanyang'anywa na wakora pesa. Hata Biblia tunanyang'anywa. Nikamwambia hatutahama maana Roho hajasema tutoke. Sasa ni kuombea roho ya wizi iende katika jina la Yesu. Tukachapa maombi pale tena hiyo roho ikaenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna mambo mengine lazima ifuatwe kiroho. Ndio maana ya unabii. Roho anasema nini? Kule tulisumbuliwa, usituone hivi tumetoka mbali. Kulikuwa na kamuti kamoja kamewekwa hivi, hiyo mnasikia Nairobi River. Mkora ni wajanja, wanakuja wanasimama mahali. Nyinyi mkienda mkifika katikati wanaambia simameni. Alafu mmoja anaruka hivi, ile mti inafanya hakuna mahali unasikilia, iko peke yake. Nakwambia tukirudia mara ya pili tabebwa na maji. Kwa hivyo toa simu, toa viatu, teta na Biblia. Sasa ameongea na wewe amemaliza, unasikia ameanza kutangaza Biblia na ndugu umebeba. Biblia 200 sababu anajua rasmi mlete. Sasa niambie, ukifika kanisani kama huna Biblia utaomba maombi gani? Maombi ya kilio, maombi ya uchungu ili hiyo mkora abadilike. Bwana apewe sifa. Tukaomba Mungu mpaka ile daraja ikajengwa vizuri katika jina la Yesu. Mambo yakabadilika. Maana kanisa ya ukweli yenye roho inapoingia mambo lazima ibadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile nimeomba na mimi naamini na ninaona ni kitu ninasema, ninajua. Safari za ng'ambo ni nyingi zimefunguka hapa, kikwazo ni kidogo. Bwana asifiwe. Kikwazo ile iko hapa ni kidogo tu, na hiyo itaisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kama uko na passport, uko hapa kwa muda kidogo tu. Kwa hivyo wasee, kama unataka kwenda ng'ambo, kama hujalipia pipi, kwanza utengeneze hiyo maneno. Usiende huko tena unaanza kupigiwa simu. Amunipigie makofi na hiyo ni point.
Amen. Mtu anatengeneza maneno yake inakuwa sawa anapoenda mbali ulimwengu wa madola, in case, lakini hapa hawezi badilika. In case aenda abadilike, tujue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo neno limesema ya kwamba walikuwa wakarimu wale wa mama na kujua jinsi gani ya kwenda mbele za Mungu ili wanyakue baraka. Ndio maana mimi hupenda kusema mara kwa mara, kama una kitu ya kuja kuniambia, afadhali usikuje. Useme tu kutoka mbali, senior, tuonane kutoka mbali. Hii itakuwa sawa. Kwa maana maandiko imesema yeye alienda akasimama mbali na akasema, mtumishi aliyekuwa wa Mungu na wako amekufa, na aliniachia deni, na alimuia amekuja kudai, na mimi sina cha kulipa. Akaulizwa una nini nyumbani? Bwana asifiwe. Basi ile kakitu unaona ni kadogo nyumbani, Mungu atakaongeza, katakuwa kakubwa katika jina la Yesu. Na kama kwako chakula inaisanga, haitaisa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lakini bora ni nyumbani unapika chakula inatosa. Wale wa kupika chapo 20 na wako wawili, wakikula siku mbili tatu inaanza kunuka, wanatupa. Mungu hapendi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu pia anataka kuwe na balance. Ukipata pea na jirani, naye asikie, aseme hii ploti inakaa ni mzuri, maana ni vizuri kukaa katikati ya matajiri. Mmesikia vile neno limesema? Gehazi akaulizwa huyo mama atendewe nini? Aombewe neno kwa mfalme ama aombewe neno kwa komanda wa jeshi? Mnasikia hapa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kujua kuinteract na watu wakubwa. Unaweza ongea na mtu mkubwa mwingine akuingize hapa muongee na uandikwe kazi. Bwana asifiwe. Ama nile neno lilikuwa ngumu liondolewe. Ndio maana mfalme umetajwa, komanda ametajwa, mtu mwenye heshima, ati uombewe nini? Mnasikia hiyo? Kwa sababu ikiombwa itatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali unaenda leo, Mungu na wewe akukutanisha na watu wakubwa, sio watu wanono. Usike ujumbe vizuri. Watu wakubwa, good managers, directors, commander kama tumeambiwa, wafalme, upate hiyo favor, hiyo neema ikufikishe huko katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe na Mungu akukumbuke kwa hiyo kiwango. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kama umefanya kazi mahali mshahara umechelewa, Mungu afungue njia ulipwe katika jina la Yesu. Na wewe ufurahie kama wale wengine, utukufu mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno hili likufungue mahali ulikuwa umelala, uamuke, ndio Mungu akutangulie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kujua kuongea na watu ni kibali na ni kipawa. Ndio maana maandiko imesema huyo mama alinyenyekea akasema, mimi nakaa kwa watu wangu, niko peke yangu. Gehazi akaingia akasema aombewe maana hana mwana. Mnasikia hiyo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Uende wale mko na Biblia, usome sura ya 5 yote, uone vile Naamani aliponywa. Tesemu Gehazi huyu ambao ni mzuri wa kuombea wengine baraka, naye ameenda mbele. Alipoona Elisha hakuchukua mali iliyoletwa. Sio kila kitu Mungu anapokea. Bwana apewe sifa. Naamani alikuja na kiburi ya mali yake na mwili umejaa magonjwa ya ngozi. Akaambiwa nenda ujijofie mara 7 upone katika mto Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Alipopona Elisha hakupokea yale mali. Kwa sababu gani? Alikuja na imani ya mali, hakuwa na imani ya Kristo. Ndio maana aliambiwa nenda unyenyekee kwanza upone. Kwa hivyo Gehazi akashikwa na tamaa, akasema amewachwa, amerudi na kila kitu. Kajificha mkubwa wake, akakimbia mbio. Naamani alipomuona alisuka kwa farasi akamlaki, naye akamwambia umekuja kwa amani? Akasema ndio. Lakini mkubwa ambao ni nani? Ni Elisha. Amenituma unipe taabu na fedha. Mnaona alitumwa? Enda usome hapo. Hakutumwa.
Na wakati Elisha anamuuliza kwa sababu ni nabii, huu muda wote umekuwa wapi? Nilikuwa kwa hii chumba ingine. Uongo, na amekimbia mbali kwenda kuchukua yale mali yaliyokataliwa, ile sadaka iliyokataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa, toa kwa moyo, kwa sababu unamtolea Mungu. Ikiwa umefungwa, Mungu akufungue. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yeye alidanganya na akaambiwa, basi kwa sababu umedanganya, moyo wangu haukuenda pamoja na wewe. Ile ugonjwa wa ukoma uliyekuwa na Naamani ukurudie wewe na kisasi chako chote. Bwana apewe sifa. Usikule kitu ya madhabahu kama hujaitinishwa kula kitu ya madhabahu, maana roho yangu ichaandamana na wewe. Umenipata? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akajiletea shida ya kisasi na kisasi. Ndio maana ukiokoka, anza kuangalia vizuri steps za your grandfather, your father alifanya nini. Bwana asifiwe. Ili wewe ujirekebishe kutoka hapo, ubarikiwe, usiteseke mbele, kwa sababu umeokoka. Lazima uangalie nyuma, tulikaa namna gani? Sisi kwetu tuliabudu nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Kristo, kataa hiyo miungu, sema mimi nimekataa, mimi sio wa Farao, mimi ni wa Mungu, nimetoka utumwa, naenda wapi? Kanaani kwa baraka, katika jina la Yesu. Kwa hivyo leo ujumbe huu ukupate na ukubadilishe katika jina la Yesu. Na wewe ukienda mbele, uende mtu tofauti ambaye amebadilishwa na ambaye anajua kumwendea mtumishi. Hata message ukiandika, fikiria mara ngapi ndio uandike. Mimi ni askofu na ninajua hii Biblia kiroho kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa ni vizuri wewe unitumie Methali 17 senior inasema hivi. Sasa mwalimu ni nani? Mnielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. We kama una kitu ya kuandika, si unaacha tu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ukichukua simu kama unapigia mtumishi mwenye anakuongoza wa kanisa yoyote, fikiria mara ngapi? Kama una kitu, we nyamaza. Maana mambo sio ile matatu, ni mawili. Bwana apewe sifa. We mwenyewe angalia na uone, sina kitu ya kusema mbele ya mtumishi wa Mungu. Ni vizuri niseme ubarikiwe. Bwana asifiwe. Lakini usikute mahali fitina iko ya kubomoa wengine na wewe unachingiza hapo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Wewe kataa yale mambo hayajenge mwili wa Kristo mbele na kumwambia Bwana, mimi nataka kuendelea mbele, nibarikiwe. Bwana apewe sifa. Kwa kama yule Yesu alisema hawataona kifo mpaka watakapoona nani? Kristo. Hata Yohana aliambiwa hawezi kufa mpaka aone Kristo. Hata Simon aliambiwa hatakufa mpaka atakapomwombea yule atakayezaliwa. Hataona mauti. Bwana apewe sifa. Hataona mauti kwa sababu ni mkamilifu. Haendi kuongeza fitina isike mtu. Bwana apewe sifa. Yeye ni mtu mkamilifu. Kama ni mjane anakaa mjane kweli kweli, vile maandiko ambayo imesema, yeye akaenda na akamaanisha akasema, huyu mtumishi alikuwa mtumishi, lakini alikuacha deni, nisaidie. Na ikaonekana ni mambo ya ukweli na ni mambo ya haki, atendewe. Kwa sababu gani? Hajajichanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Na yule aliyekuwa na hekima ya kumkaribisha mtumishi. Unajua mtumishi anaweza kukuombea, yeye anatembea mguu, wewe umebarikiwa unaendea Range Rover. Usimdharau uanze kusema ni mimi kusema. Utaonywa, roho inaonya. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ukionywa kaanga hapa. Kanisa ya ukweli inaonya watu. Ukivaa vibaya utaambiwa hii nguo si ya kanisa. Wangapi wa kuonywa hivyo watakaa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kanisa zimeharibika kwa sababu ndani kuna roho ya Gehazi. Inaenda ikigeuza maneno ikisema nimetumwa na senior bishop amesema hivi. Uongo.
Nimetumwa na mama askofu ameniambia hivi, uongo. Nimetumwa na viongozi tulikuwa na wao, hata ndio maana tumechelewa. Mumechelewa wapi? Uongo. Kwa hivyo hiyo baraka imechelewa kwa sababu ya uongo. Ukibarikiwa, kumbuka kuna siku ulitembea na slippers imeisha. Kuna siku ulitembea na kiatu imeisha. Kuna siku ulifungiwa nyumba na ni huko kwa kijiji, ulishindwa kulipa 1,000 ama 2,000 ukafungiwa. Saa hii unaishi nyumba ya 30,000 ama uko kwako. Shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ni wa kuinua. Usije ukaona ukasema sasa we ni mtu wa bidii ama unakula masomo yako. Hapana. Mheshimu Mungu uishi na ubarikiwe na Bwana atawale. Ndio maana yeye huyu mama, maandiko yamesema alikuwa mama mwenye cheo, lakini pesa yake ilifanya kazi ya kanisa. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Ukitaka ubarikiwe wakati wengine wana shida, tukisema tunafanya pamoja, wewe usikimbie, kuwa hapa. Hii kanisa ni kubwa. Bwana asifiwe. Hata mtoto akiitwa ng'ambo tunaweza changa sisi hapa bila kuitisha waheshimiwa na nini, na tuseme leta pesa, tumuwekee mkono, alafu alete briefcase hii mkubwa.